Naam, shukran sana Grayson Kakuru kutoka wilayani Busega. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Maliasili na Utalii kutafuta mbinu bora za kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini ili kukuza sekta hiyo.
Waziri Mkuu Majaliwa ameeleza hayo wakati wa ziara yake katika mji wa kitalii wa Varadero nchini Cuba unaoingiza watalii zaidi ya milioni 1 kwa mwaka kutokana na fukwe zake.
Ni nafasi nzuri kwetu kama Tanzania kuona jambo hili, kupata mbinu, na katika kikao chetu cha leo tumekubaliana kuwa na mpango wa kubadilishana wataalamu kuja kujifunza, na Wacuba watakuja Tanzania kuja kujifunza na kupita kwenye mbuga zetu ambazo tunazo, kupita kwenye fukwe zetu, kupita kwenye mlima Kilimanjaro, kupita kwenye maeneo kongwe ya kihistoria yaliyoko Zanzibar, yaliyoko pia Bagamoyo, Kilwa, Mikindani na hata kule Tanga. Maeneo haya yote yanavutia, pamoja na Olduvai Gorge ambako mtu wa kwanza aliweza kuonekana. Kwa hiyo maeneo haya pia sehemu ya vivutio. Kwa Tanzania tunayo sababu muhimu sana ya kujifunza namna ya kuongeza watalii kutoka kwa wenzetu wa Cuba. Ni jambo ambalo pia litaweza kutuletea manufaa sana.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa ametoa wito kwa Tanzania kujenga tabia ya kutembelea vivutio vya ndani ikiwemo mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama, miji ya kihistoria ya Kilwa, Bagamoyo, Stone Town pamoja na Mikindani.
Tuelekee mkoani Tanga ambapo